Hakikisheni pia kwamba makocha na wachezaji wanahudumiwa vizuri. Sasa wanadai mishahara ya miezi mitatu minne, alafu nawapeleka kwenye mechi kuja mkubwa, mkifungwa asema hawa wametuhujumu. Uliowahujumu wewe hukuwalipa. Ng'ombe humlishi vizuri, maziwa unayapataje? Ili nayo ni lingine muhimu. Mishahara, posho, hakikisheni zinalipwa kwa wakati na stahili nyingine wanazostahili zinapatikana. Msipofanya hayo, mtageuka kuwa wategemezi wa kamati za ufundi badala ya kuwa wategemezi wa benchi la ufundi. Maana mako mawili haya. Kuna benchi la ufundi lile ndio rasmi, alafu zipo kamati za ufundi. Mambo hayo ni ya kidhanifu, mkiyaendekeza hampigi hatua ya maendeleo. Mafanikio yapo kwenye kuwekeza kwenye makocha wazuri na wachezaji wazuri, mnaowatunza vizuri, mnaowaangalia vizuri. Mimi nimekuwepo na mambo haya Yanga kwa muda mrefu katika ujana wangu. Siku hizi sasa msinihusishe. Nimeshatimiza wajibu wangu wakati huo. Wakati mmoja kulikuwa na malalamiko. Ramesh Patwa yupo hapa au kuja? Alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote ni waja wake na kwake tutarejea. Tumwombee mapumziko mema. Siku moja nilikwenda pale klabuni, sasa bwana tusaidie. Tusaidie nini? Bwana fedha wetu, Ramesh Patwa alikuwa ndio mweka hazina. Sema tusaidie, nikusaidie ni nini? Nenda kazungumze naye. Watoto wanacheza kavu kavu. Sasa sijui wewe vile. Maana hawa ndio hii ndio kamati ya ufundi. Hataki kutoa pesa. Kwa nini hataki kutoa pesa? Si unataka ng'ombe. Sasa vijana wanacheza bure, unaona wanakwenda kuna Coastal Union, mechi ya kushinda tumeshindwa. Siku nikaenda kwa rafiki yangu Ramesh, nilikuwa namtembelea nyumbani kwake. Nikaenda pale, jambo jambo. Kama Ramesh rafiki yangu, kwanza akanipa masala tea, maana wenzetu wanapenda sana pilipili, hata chai na pilipili. Kapia kikombe changu cha masala tea, basi tukaanza kuzungumza. Kama bwana mimi nina salamu zako, salamu gani? Ngambia bwana, wanasema hivi, wewe hutoi pesa kuipa ile kamati ya ufundi. Sasa watoto wanacheza, vijana wanacheza kavu kavu, hakuna chochote. Akaniambia, akasema sikiliza bwana, ile ganga ganga gani rongo tu. Ganga gani ile? Taka gombe, gombe mimi hawezi kunipa. Maana hawezi kusema siwezi kuwapa, anasema mimi gombe hawezi kunipa. Sasa jamaa zangu hawa hawajui kwamba yule baniani hawezi kukupa hela ukanunue ng'ombe uchinje.
Leo umenipa nafasi ya kukumbuka mambo ya zamani sana. Basi nikarudi nikamwambia kwamba sasa nyinyi hamjui kwamba mweka hazina wetu sisi baniani. Nendeni kwa Sharifu. Sharifu anachinja ng'ombe, mtapata. Msiende kwa yule. Lakini bado nasema ni kwamba watu wetu wanaamini sana. Na kabla ya mechi hivi sasa kesho kutwa kuna mechi hiyo, watu wanahangaika. Badala ya kuwekeza kwenye mpira, mwajenge wachezaji kisaikolojia. Mnawekeza kwenye kamati ya ufundi badala ya kuwekeza kwenye mambo ya benchi la ufundi.